Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amebanduliwa na bunge la kaunti hiyo. Wawakilishi wadi 63 walipiga kura ya kumng'atua Waititu kwa madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka. Ni MCA wa Kiambu Mjini Anthony Ikonya pekee aliyemuunga mkono Waititu, huku ma MCA wengine walioko kwenye kambi ya gavana huyo wakikosa kuhudhuria kikao cha leo.
Masaibu ya Ferdinand Ndung'u Waititu kama gavana wa Kiambu yamekithiri, huku wawakilishi wadi wakiafikiana kumtema baada ya mikwaruzano ya muda.
Abstentions, 0. Noes, 1. Ayes, 63.
Wawakilishi wadi 63 wakiorodheshwa kwenye safu ya wale waliopiga kura ya kumtimua Waititu, wakimlimbikizia madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka.
Order members. Order members.
I want to take this opportunity to thank you very much, most sincerely, for delivering on your promise. You promised the Kiambu people that you are going to give them an early Christmas. Indeed, we have delivered.
Hata hivyo, tetesi zimeibuka kuhusiana na mahesabu ya zoezi la kumlambisha sakafu Waititu. Kundi la MCAs walio kwenye kikosi chake walisusia kikao cha leo na badala yake wakasalia kaunti ya Nakuru. Lengo kuu likiwa ni kuunyima mswada wa kumtimua Waititu idadi ya wawakilishi wanaohitajika kikatiba,
Well, the roll call is being called out. Members who were not present in the assembly voted. Other members will stand in and say that they voted on their behalf. Honestly, where has that, that is pure mutilation of the constitution.
wakidai kura zilivurugwa ili kufanikisha njama ya kumwondoa Waititu anayekabiliwa na mashtaka ya ufisadi mahakamani pamoja na mkewe na maafisa wengine wa kaunti.
Hajafuata bajeti, amegharimisha kaunti madeni mengi ambayo hana mpangilio wa kulipwa. Pili, familia yake imeingilia sana sana mambo ya kupiga tenda hapa na kufanya kandarasi.
Sasa ngoma inaelekezwa katika bunge la Seneti ambalo kwa sasa limo likizoni hadi mwezi Februari. Maseneta wanaweza kuafikiana na wawakilishi wadi wa Kiambu na kumzamisha Waititu. Seneti pia inaweza kutupilia mbali uamuzi wa wawakilishi wadi hao na kumrejesha ofisini, sawa na ilivyofanya katika visa vya magavana Paul Chepkwony wa Kericho na Mwangi wa Iria wa Murang'a. Aidha, Waititu anaweza kuelekea mahakamani kupinga utaratibu wa kumng'atua sawa na alivyofanya gavana wa Embu Martin Nyaga Wambora. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.